Tunashinda tukisema one term, na tusipojipanga tutapangwa. Northeastern bado hatujakuwa na timu sawasawa ili ya kupatia sisi kura huko, bado hakuna. Mombasa bado hakuna. Hiyo ni mapengo ya Bwana Kasongo kuiba kura zetu. Hiyo mapengo lazima zibwe sawasawa, or otherwise Bwana Duale atafanya huko maneno hiyo kitu. Na mimi naambia, nikirudi nyuma kidogo, nataka kukosoa Bwana Badi. Hiyo mfupa yenye unalambalamba hiyo, hiyo ni ya baba alikuachia. Na hata Kasongo akirudi kwa uongozi 2027 hautaona hiyo mfupa. I tell you for free, yako itakuwa imeisha. Sasa mimi narudi kuambia wananchi, sasa tujipange. Huyu mtu tuamuke asubuhi na mapema, tumalizane na yeye, haki yake apate kwa debe. Hatuwezi kupatia mtu kura zetu, alafu mtu anasonga sisi kama ugali wa Kenya milioni 60, mtu mmoja anasonga sisi kama ugali, anabadilisha sisi vile anavyotaka, na miradi mingi, miradi bandia haijafikia kwa parliament. Naambiwa hapa nimeweka barabara, hapa nimeweka hii, hapa nimeweka hii, miradi bandia hatutaki. Sisi tunataka ule rais ako na maono, alete industries Kenya hapa, iajiri vijana kazi. We want buy Kenya, build Kenya. Hiyo pesa ambayo inatumiwa kujenga manyumba, afadhali atumie hiyo pesa kukaa chini na wale wawekezaji, aone shida yao ni nini, ile inafanya watoroka Kenya, ili wawekeze hapa Kenya, ili bidhaa zile ambazo zinanunuliwa Kenya zote zile zinatengenezwa hapa. Hatuwezi kuwa Kenya hii ni kama dump site ya kila kitu inatolewa ng'ambo, ile rejected inauzwa Kenya. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi hatuna vitu zetu tunatengeneza. Kampuni zinahama hapo usiku na mchana, na vijana wanakosa kazi. Alafu tena unapata mtu mzima na akili yake nzuri, bado anasema two term. Bure kabisa. Hiyo hatutaki. Hiyo bwana, nataka hiyo. Sisi tunataka ule mtu ataleta industries hapa Kenya. Kenya ni nchi kubwa kati ya Afrika ya Kati na Afrika Mashariki. Kenya is the best mahali ambao watu wanaweza wekeza. Alafu vitu ingine tena, kitu ingine nataka kukataa ni maneno ya Kasongo kwanza kujipanga vile atapiga Gen Z kwa kura 2027. Tumesikia juzi wakiwa na huyu mama hapa, huyo mama anasema Gen Z kuja huko nyorosha, kuja huko na nyorosha. Naambia huyo mama, uko na bahati wewe. Huyo mama anafaa ako ICC saa hii. Hao watu wengi wenye waliua Watanzania hao, anafaa awe ICC. Alafu saa hii anaambia Kasongo pia afanye hiyo kitu. Hapa Kasongo ukifanya hiyo kitu, sisi wote tutakufia Sugoi.